Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imeielezea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Januari 25 mwaka 2018 kuwa inaangalia jinsi ya kumhoji Rais wa klabu ya Simba Evans Aveva ambaye amelazwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili akisumbuliwa na figo. Mbali na Aveva, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni makamu wa rais wa klabu ya Simba Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu, ambapo anakabiliwa na kesi ya kutakatisha fedha za dola za Kimarekani 300,000. Wakili wa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Pia alidai walishachukua maelezo ya mshtakiwa Nyange na kwamba wanaangalia jinsi ya kupata maelezo ya mshtakiwa wa kwanza, yani Aveva, ambaye anaumwa kwa sasa. Baada ya kueleza hayo, hakimu Nongwa aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 8 mwaka 2018. Evans Aveva na makamu wake Godfrey wanakabiliwa na mashtaka matano ya kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo na kutakatisha fedha dola za Marekani 300,000. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kwa habari nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.